Yeah. Hii hapa ni kwa machizi wote ambao wanaujua uzito wa matatizo. Eh? Y'all know. Afrika. Yeah. Amevaa mtumba, amevaa kaptula, anatafuta chakula, naishi kwenye zirumba, mitaa ya kati ambako kuna valangati, anatafutwa kila siku na sare za kaki. Ni mchizi ambaye huwezi kumwona saa hizi, labda baadaye skani saa 6 usiku. Amesizi na majitu ambayo yanafanya balaa kana kwamba kiama kinakuja kesho. Mwanao ana upeo lakini hamna anayejua, anasubiri tu kuzama kwa jua, anakisanua vyovyote anavyotaka. Ni mchizi ambaye hajawahi kutoa sadaka, sio kwamba anapenda siku kwenye kalenda zinavyokwenda, ni kwamba tu hizi ajenda za serikali na watu waliomzunguka wanamfanya ye akili yake ianze kulipuka. Ni maisha magumu, kila siku anapaisha moshi wa ndumu, serikali inambabaisha, sijui kama atadumu kuma mamake.
Yo, check it out, yo. My man asked me to spit some lyrics that were conscious, but I can't. My head is so full of nonsense. Motherfucker, I storm on your offense, 'cause I'm motherfucking sick like that. You see, my brain ain't right, and my game ain't right. Motherfucker, I'm thinking about just flaming the pipe when I see how niggas got dough and they flashing cars and things, and I'm ready for action. I see they hoes standing next to them, motherfucker. They wanna flex. I get my friends and we coming back out the motherfucking alley, with the motherfucking yo.
Balaa Afrika, magonjwa yasiyo na tiba, mchizi hajawahi kushiba, na mchizi serikalini anakula tuliba. Aibu sijui itafika lini, umaskini kuma make, ndo maana nadondosha huu mpini. Mchizi ambaye macho yake ni ya kijani, wanasema mchizi kichwani ana shetani, lakini kwamba ana gani kuhusu haki mitaa ya kati ni so. Mademu anakuja kuninyonya mboo kwa sababu anasema kuma inavuja. Ni maisha magumu, maisha ambayo ni so mwenda wazimu, anachowaza ni fedha taslim, kupakaza kwenye kipaza, kutoa tu ujumbe mitaa ya kati. Nye mnadhani vipi? Kumbe niko fiti kuma mamake mamao.
Yo, dead up.
Bwana du, kuma mamake.
My man was a victim of a motherfucking setup, huh? They tried to get my man touched by the police at Chang'ombe, but that's all right, because the same day somebody called me and told me your friend's locked up. I said, what the fuck? Headed straight to the precinct the same night. I walked up to the front because my game's tight. I talked to the lady cop, of course, and the way she looking like she wanna drop her drawers for the motherfucking Firauni. The other motherfuckers in the back tried to front 'cause they knew me. Yeah, fuck.
Yeah, we only trying to survive, that means stay alive, means of getting paper, cheddar, fuck the vapors, we trying to live better. Carry a Beretta or anything to get that dough. You know the deal, carry the steel, cock it back, rock you flat, drop you on your talk, what the fuck? Y'all MCs get bucked with the verbal, cylindrical projectile. Y'all niggas, what the fuck, no, I get wild. Feel the shit like it's textile or something. Y'all niggas come around my hood, straight frontin', I'm pumping loud music. I don't give a fuck how you use it. I don't give a fuck if you abuse it. Get it confused, kid. We bout to lose it. We bout to spit on this beat and what the fuck, man. So fuck this shit. Fuck Africa. Fuck the third world. Fuck everybody. Fuck the president. Fuck everybody. Fuck this shit.